Iran ilishambulia miji mikubwa ya Israel kwa makombora 180 ya masafa marefu siku ya Jumanne jioni. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC lilisema kuwa makombora hayo yalirushwa kama jibu la Tehran kwa mauaji ya raia wa huko Gaza na Lebanon ya hivi karibuni. Katika mashambulizi ya Israel pamoja na mauaji ya viongozi wa IRGC, Hamas na Hezbollah, IRGC ilisema kuwa makombora hayo yalilenga kambi tatu za kijeshi huko Tel Aviv. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilisema kuwa nchi hiyo ilitumia makombora ya masafa marefu maarufu kwa jina la ballistic. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kulipiza kisasi akisema kuwa Iran ilifanya kosa kubwa na italipa. Marekani ilisema kuwa ilisaidia Israel kuzuia mashambulizi ya Iran na kuahidi kumuunga mkono mshirika wake kujibu mashambulizi dhidi ya Iran. Tunajivunia hatua ambazo tumechukua pamoja na Israel kulinda na kutetea Israel. Tumeweka wazi kuwa tutakuwa na matokeo, madhara makubwa kwa shambulio hili na tutashirikiana na Israel kufanya hivyo. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jack Sullivan alisema Jumanne. Wakati Israel na Iran wamekuwa maadui wa muda mrefu, ambapo pia kwa miongo kadhaa wamehusika katika vita, wanazidi kuelekea kwenye makabiliano ya moja kwa moja. Hapa tunaangalia uwezo wao wa kijeshi, uwezo wao wa kushambuliana na jinsi wanavyoweza kulinda maeneo yao. Namba moja ni idadi ya askari. Kulingana na mizani ya kijeshi ya mwaka 2023 ilichapishwa na taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati IISS yenye makao makuu yake Uingereza, ilisema kuwa Iran ina jumla ya wanajeshi 610,000 wakiwemo 350,000 katika jeshi, lakini 190,000 katika IRGC ambao pia kuna wanajeshi wa Hezbollah, 18,000 katika jeshi la wanamaji, lakini 37,000 katika jeshi la anga na 15,000 katika ulinzi wa anga. Iran pia ina jeshi la akiba lenye askari wapatao 350,000. Hata hivyo, ni lazima kwa wanaume wa Iran walio na umri wa miaka zaidi ya 18. Hii husaidia kutotozwa kodi kwao. Kwa upande wa Israel, ina jumla ya wanajeshi 169,500, wakiwemo 126,000 katika jeshi, lakini 9,500 katika jeshi la wanamaji na 34,000 katika jeshi la anga. Israel ina jeshi la akiba lenye jumla ya askari 465,000. Tofauti na Iran, Israel inaamuru vijana wengi wa kiume na wa kike walio na umri zaidi ya miaka 18 kuwaandikisha jeshini bila kuachiwa huru. Namba 2 ni matumizi ya kijeshi. Kulingana na karatasi ya ukweli iliyochapishwa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Scotland mnamo Aprili mwaka 2024, Iran ilitumia takriban dola za Kimarekani bilioni 10.3 kwa mwaka 2023. Hilo ni ongezeko la asilimia 0.6 kutoka mwaka 2022, lakini kwa upande wa Israel ilitumia dola bilioni 27.5 mnamo mwaka 2023, sawa na ongezeko la asilimia 24 kutoka mwaka 2022. Ongezeko hili ni kutokana na kuwepo kwa vita dhidi ya Gaza. Namba 3 ni nguvu ya ardhini. Kulingana na mizani ya kijeshi ya mwaka 2023, Iran ina zaidi ya vifaru 10,510, zaidi ya bunduki 6,798 na zaidi ya meli 640 za kivita. Jeshi pia lina helikopta 50 huku IRGC ikiwa na helikopta 5, lakini kwa upande wa Israel ina takriban ya vifaru 400 kwa vita, bunduki 530 za mizinga. Namba 4 ni jeshi la anga. Iran ina jeshi la anga lenye ndege 312 zinazoweza kupambana na IRGC ina nyingine 23. Jeshi la anga lina helikopta 2 za mashambulizi. Jeshi hilo lina ndege 50 na IRGC ina ndege 5, lakini kwa upande wa Israel ina ndege 345 zenye uwezo wa kupambana na helikopta 43 za mashambulizi. Namba 5 ni jeshi la anga. Kulingana na mizani ya kijeshi ya mwaka 2023, Iran ina meli za majini za kijeshi zenye uwezo mkubwa zipatazo 17, meli za majini za kawaida zipatazo 68 na wapiganaji wa majini. Lakini kwa upande wa Israel ina meli za ardhini 5 na wanajeshi wa kupigana majini wapatao 49. Namba 6 ni mfumo wa ulinzi wa anga. Kulingana na mizani ya kijeshi ya mwaka 2023, ulinzi wa anga wa Israel unategemea mfumo unaojulikana kama Iron Dome ambao unaaminika kuzuia makombora mengi ya Iran Jumanne usiku. Mfumo huo una rada inayotambua mabomu yaingiayo, lakini pia kulingana na kasi yake na mwelekeo wake, kisha hukokotoa kama kombora hilo lina uwezo wa kuleta tishio kwa miji ya Israel. Lakini ajabu ni kwamba mfumo huo huruhusu makombora ambayo hayana tishio hupeleka kutua kwenye uwanja mtupu. Lakini ikibainika kuwa makombora hayo yataleta tishio, mfumo huo una makombora 20 ya kuingilia kati. Lakini Iran ina mifumo mbalimbali ya ulinzi wa makombora kutoka ardhini hadi angani. Hizi ni pamoja na vilipuzi vya kulipua makombora yenye uwezo wa kwenda umbali mrefu kuanzia kilomita 42 kwa muda wa sekunde 200. Inasemekana kuwa makombora haya hutengenezwa na Urusi. Namba 7 ni makombora ya ballistic ama makombora yanayoweza kusafiri kwa umbali mrefu. Kulingana na mradi wa ulinzi wa makombora wa tanki yenye makao makuu yake Marekani, kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa CSSI, Iran ina angalau aina 12 tofauti za makombora ya masafa marefu katika safu yake ya ushambuliaji. Hizi huanzia Tonda 69 ambayo ina masafa ya kilomita 155 sawa na maili 93 hadi Khorramshahr na Senji ambazo zote huanzia kilomita 2000 sawa na maili 1243. Lakini kwa upande wa Israel ina angalau aina 4 tofauti za makombora madogo ya masafa ya kati kuanzia masafa ya kilomita 280 sawa na maili 174 hadi Yeriko 3 yenye masafa kati ya kilomita 4800 sawa na maili 2983 na kilomita 6500 sawa na maili 4039. Namba 8 ni uwezo wa nyuklia. Israel inakadiriwa kuwa na vichwa 90 vya nyuklia katika akiba yake kulingana na muungano wa kudhibiti silaha wenye makao yake makuu nchini Marekani. Ila Iran haiaminiki kuwa na silaha za nyuklia, lakini ina mpango wa hali ya juu wa nyuklia na inaendesha vituo kadhaa vya nyuklia na vituo vya utafiti. Kiongozi mkuu Ali Khamenei alipiga marufuku utengenezaji wa silaha za nyuklia mwanzoni mwa miaka ya 2000 akisema ni haramu katika Uislamu, lakini mnamo Mei Iran ilitishia kubadilisha mafundisho yake ya nyuklia ikiwa uwepo wa Iran utatishiwa.